Niambie Yusuf.
Safi, poa vizuri.
Kama kawaida.
Kongole, uliona nini Simba kumchukua Morris Abraham?
Ah, niliona nini? Ah, sasa si vyanzo vyangu mimi vya uhakika kaka. Mbona mara kibao nakupa mimi story nyingi ambazo kiuhalisia zinakuwa kweli. Tunapambana, ujue sometimes sio wengine sio machawa. Si wengine hatutaki kujipendekeza kwa watu ili tufanye kazi yetu. Umeona? Mi professionalism yangu mimi ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo najua tekniki zipi nizifanye kwa ajili ya kupata story tofauti tofauti. Umeona? Sipo karibu na viongozi kusema kwamba labda hao viongozi watanimegea hichi, umeona, ili nitoe story hii, hapana. Lakini najua kabisa kwa hizi tetesi anazohusishwa huyu, nikipita hapa nikipita pale, okay, naweza nikapata majibu sahihi. Ndicho ambacho nimekuwa nikitumia mimi kukifanya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye engo hiyo na nimekuwa nafanya vizuri. Umeona, sio sajili zote ambazo nimekuwa nikizitaja zimekuwa zikifanikiwa, lakini kwa asilimia 80 sajili nyingi ambazo nimekuwa nikizisema mimi zimekuwa zikitokea. Na hata hii ya Morris Abraham, kwa sababu kuna mtu wa karibu nilikuwa naye, na kwa bahati nzuri nilipata bahati ya kuwa nilihudhuria baadhi ya mazoezi ya Simba, na kwa uwezo aliokuwa nao bwa mdogo na kwa maoni ya mwalimu Fadlu Davids nilivyoyasikia, nikajua kabisa huyu dogo hawezi kuondoka Simba hapa, kwa sababu alikuwa anafanya training na Simba msimu uliopita. Akasema hawezi kuondoka. Na kweli mwalimu alimpendekeza, akasema huyu ni mtu ambaye anastahili kubaki. Tangu msimu uliopita zile mechi za mwisho aliwaambia kabisa, bwana huyu hatakiwi kuondoka hapa Simba. Fanyeni mfanyavyo ili mumbakishe bwana mdogo. Na kweli Simba wamembakisha. Kwa sababu ukizungumzia one of the best attacking midfielders ambao tulionao kwenye nchi yetu, huwezi kuacha kumtaja Morris Abraham. Kwanza kapitia misingi mizuri ya mpira, lakini tatu kacheza kwenye ngazi za timu za vijana. Simuelewa vizuri. 2019 kama unakumbuka AFCON iliyofanyika hapa Tanzania, yeye ndo alikuwa captain wa timu ya taifa ya Serengeti Boys. Lakini kama haitoshi amepita kwenye academy ya Alliance. Umeona pale Mwanza. Yeye wakina Israel Patrick Mwenda wote wamepita huko. Kwa hiyo unaona ni talent ambayo imepikwa ikapikika, na bahati mbaya tunakosa sisi viungo ambao wana uwezo mkubwa sana wa ubunifu, viungo ambao wana uwezo wa kutembea na mpira kwa maana ya wale ball carriers, sisi tunawakosa. Morris Abraham ana hiyo sifa. Sijui umeelewa vizuri. Na Simba pia msimu uliopita walikuwa wamesajili flat sana, yani kwenye eneo la midfielder. Yani mimi nitasema na 100% naamini kabisa hata mwalimu Fadlu Davids kwenye ripoti yake aliandika hichi kitu. Walikuwa na Fabrice Ngoma ambaye yeye peke yake ndo alikuwa na sifa tofauti kwa viungo wa Simba. Ukimwangalia Debora Fernandes Mavambo, Yusuf Kagoma, Okejepha, ukimwangalia Mzamiru Yassin, wote hawa ni defensive minded. Yani wote wanapenda kukaba zaidi, lakini hawana sifa ya unyumbulifu na kutembea na mpira, kusumbua sumbua eneo la midfielder, hawana hiyo sifa. At least kidogo Debora Fernandes Mavambo ana uwezo wa kupiga hizo pasi na kutembea na kufungua nafasi na kwenda mbele kidogo, lakini bado ulikuwa huoni kama alikuwa na madhara sana. Hata uchangiaji wake wa magoli ulikuwa huoni kwa kiasi hicho. Lakini kwa Morris Abraham anakupa vitu vyote hivi, ana uwezo wa kufanya dribbling, ana uwezo wa kurudi kuja kukaba, ana uwezo wa kuchezesha timu katikati mwa uwanja, ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji, ana uwezo wa kucheza wings zote mbili. Lakini kama haitoshi ni Mtanzania. Simba wanataka nini kingine zaidi ya hicho? Binafsi ni usajili mzuri waliofanya Simba Sports Club. Cha msingi tuwampe nafasi. Mimi ninacholilia tu kwa wachezaji wengi wazawa na vijana wapewe nafasi. Simuelewa vizuri eh? Ehe, waache kwa sababu tukiongea ukweli, asilimia kubwa ya timu zetu hizi kubwa hizi zimekuwa zinafanya usajili wa hawa vijana, lakini wamekuwa nakutana na changamoto nyingi ikiwemo 10%, yani hawapewi nafasi kwa sababu hawatoi fedha. Baadhi ya makocha wazawa tumesikia tetesi ya kwamba wanawaomba vijana fedha ili wacheze. Hasa kwa staili hiyo nchi yetu sisi hatuwezi kupata hao viungo. Leo mimi nakwambia kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji sisi kama taifa, Taifa Stars tuna struggle sana. Akiondoka Faisal Salum Feitoto Abdallah, at least na Mudathir Yahya hata akicheza Young Africans unaona anasogezwa juu. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu Mudathir ana sifa ya kuwa box to box midfielder. Kwa hiyo Mudathir akisogezwa juu na anapenda kufanya mikimbio sana kwenye box, na hata Young Africans anafunga sana, ndio maana watu wengi wanamuona anafunga mara kwa mara kwa sababu ana uwezo wa kusogea juu na kufanya mikimbio third man runners zile kwenye eneo la box la mpinzani na kufunga. Hiyo pia inaweza ikawa inatusaidia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini ukiondoa hao unakuja kukutana na wake na Shekhani. Shekhani kwenye kikosi cha Young Africans kwa ushindani uliopo Hapati nafasi, sio regular starter. Sio umeelewa vizuri? Sasa tunatengeneza wachezaji gani ambao wanaweza wakawa ni muhimili kwenye kiungo cha ushambuliaji? Ndio hawa kina Morris Abraham wanasajiliwa. Kwa hiyo wanaposajiliwa kwenye hizi timu kubwa, wawape nafasi ya kucheza, waache kuwadai 10%. Sio umeelewa vizuri? Hawa watoto wana haki ya kucheza kama walivyokuwa wachezaji wengine kutoka nje. Na hata hao makocha wazao wana nafasi pia ya kuwashawishi hawa makocha wa kigeni wanaokuja na kuwapa nafasi hawa vijana. Na kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye kocha yeye mwenyewe kampoint kwa maana ya Fadlu Davids, ina maana atamtumia. So na yeye dogo dogo na yeye anatakiwa akaze. Alikuwa ameenda kucheza nje lakini amesharudi hapa nyumbani, anaamua kujipanga, ajipange, apambane, sijui umeelewa vizuri, ahakikishe kwamba anachukua nafasi, kwa sababu pia kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza hususan kwa timu kama Simba is not easy. Lazima tuongee ukweli, is not easy kupata nafasi. Umeona? Ndio maana unaona wamekuja wageni hapo wame struggle. Wamekuja wakina Okejepha hapo wame struggle kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo is not easy na inabidi apambane. Kama vile unaona mtu kama Yusuf Kagoma alikuja akafight, anaanza first 11 ya Simba. Kwa hiyo pamoja na kuwatetea kote wakina Morris Abraham, wanahitaji kupambana ili kuhakikisha kwamba wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu Simba Sports Club ni klabu ambayo ina malengo makubwa. Wanahitaji mataji, wanahitaji kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Hawawezi kufanya vizuri ikiwa nyinyi wachezaji hamjitumi, hamuonyeshi hiyo performance bora na kumshawishi kocha.
Tukisalia kwenye vyanzo vyako ambavyo mara nyingi sana unatoa taarifa ambazo zipo. Wakati nakuja nilipitia kwenye baadhi ya sheria zinasema kwamba bado Simba wanao nafasi ya kumchukua Faisal Salum na Young Africans wasipate bilioni 1. Kwa namna gani wanaweza kufanya hivyo?
Sasa si ana buy out clause Fei Toto. Fei Toto ana buy out clause ya dola 500,000. Na ishawekwa wazi mbona muda mrefu. Kwa kama Simba wanaweza wakaenda wakatrigger kile kipengele, kuna uwezekano wakamchukua Fei Toto. Sio kwamba Fei Toto hawezi kwenda Simba. Nani alikudanganya wewe? Unajua watu wanataka kudanganya watu hapa. Ni yeye mwenyewe Fei Toto aamue kwenda Simba ama kufanya nini? Kutokwenda Simba. Kama Fei Toto akiamua nataka kwenda Simba, ataenda Simba. Kwa sababu kuna hicho kipengele cha buyout clause. Kaka, duniani kote mchezaji huwa alazimishwi kucheza timu fulani. Sijui umeelewa vizuri, eh? Nitakupa scenarios msimu huu tu kwa timu kubwa zimewatokea.
Ndio.
Luis Diaz amegoma kucheza Liverpool msimu huu. Alikuwa na force kwenda Bayern Munich. Kaenda Bayern Munich. Sasa hivi kuna scenario ya Alexander Isak wa Newcastle United. Anagoma kucheza kwenye kikosi cha Newcastle United na anafanya mazoezi peke yake. Anashinikiza usajili wa kwenda Newcastle United. Bryan Mbeumo ambaye ametoka Brentford aligoma kwenda Tottenham Hotspur, anataka kwenda United na kweli kaenda Manchester United. Sijui unanielewa vizuri?
Yes.
Sasa hivi kuna scenario ya Benjamin Sesko kutoka RB Leipzig. Anagoma kucheza RB Leipzig, anagoma kwenda Newcastle United, anataka kwenda Manchester United. Duniani kote Hata Victor Gyökeres, tena umeenda hata Victor Gyökeres naye Sporting Lisboa walikuwa wanajaribu kupambana kumbakisha au amuuze sehemu nyingine kwa fedha nyingi zaidi, akasema no, mimi nataka kwenda kwa washika bunduki wa Ashburton Grove Arsenal.
Hata Victor Gyökeres.
Msiponipeleka kule mimi sichezi. Akagombana hadi na demu wake. Sio vizuri, akampiga chini mpaka mwanamke wake kwa sababu ya dili ya kwenda wapi? Ya kwenda Arsenal. Na kweli kaenda wapi? Kaenda Arsenal. Duniani kote na mamlaka ya mpira wa miguu duniani FIFA. Yaani kitu chao cha kwanza kabisa wanataka mchezaji acheze. Faisal Salum Fei Toto Abdallah akisema nataka kwenda kucheza Simba, hakuna kuzuia. Iwe Azam, iwe nani, iwe nani, hakuna wa kuzuia. Anaenda kucheza Simba vizuri tu. Kwani akienda kucheza Simba kuna shida gani? Sijui umeelewa vizuri? Ni mambo tu ya kwetu sisi Tanzania sijui na Afrika tuna mambo ya ajabu ajabu sana. Sijui unanielewa vizuri. Hata akienda kucheza, anaweza akaenda Simba na asifanye vizuri. Asifanikiwe kama alivyofanikiwa Yanga, alivyofanikiwa Azam. That is football bro. Yaani ni nchi yetu tu ina mambo ya hovyo hovyo tu, mambo ya ajabu ajabu. Lakini kiuhalisia mimi sioni chochote. Cristiano Ronaldo anaondoka Manchester United, Sir Alex Ferguson analia. Cristiano Ronaldo wa moto. Florentino Perez amepeleka ofa, namtaka huyu. Sijui mnaelewa vizuri?
Yes.
Cristiano Ronaldo wa moto dunia. Hapo katoka kuchukua tuzo ya Ballon d'Or for the first time kwa miaka mingi kupita huko ndo anaipeleka tuzo ya Ballon d'Or pale Uingereza. Lakini United walimwacha kaenda Real Madrid. Uongo kweli?
Kweli.
Kipindi fulani hapa Neymar alikuwa moto, Barcelona walikuwa wanamtaka, wanataka aendelee kuwa naye. Lakini end of the day kulikuwa kuna kipengele cha kumnunua kwa paundi sijui milioni 200 na huko PSG wakaenda wakatrigger kile kipengele chwa.
Wakaenda wakachukua Neymar. Dunia ilikuwa haiamini. Hey, pauni milioni 200, dunia haiamini, lakini Neymar huyo akaenda PSG. Simple like that. Dunia ilikuwa haiamini pia kwa Kylian Mbappe kutoka Monaco kwenda PSG. Watu wakaenda wakatria kipengele, akaenda PSG. Duniani kote, my brother. Mpira ndivyo ulivyo. Sasa wewe usipotaka ushindani, usipotaka ufungwe, wewe unataka tu kila siku kushinda, huo ni mpira gani? Basi kacheze lede. Binafsi mimi naamini kabisa yani Feisal Salum Feitoto Abdallah ana nafasi ya kwenda. Na kama ana hamu ya kwenda kucheza Simba, mwache aende akacheze. Wampe uhuru wa nafsi. Wani asicheze? Na hicho kipengele kwa sababu kipo cha buyout clause. Simba wana uwezo wa kukitrigger na Feisal Salum Feitoto Abdallah ni moja kati ya wachezaji bora tuliokuwa nao kwenye nchi yetu. Obvious. Na ndio maana hata kwenye first 11 ya timu ya taifa ni panga pangua, nani aso nandi asioelewa hicho kitu. Na wana msimamizi mzuri. Yasmini Abdulrazak ni mmoja kati ya wasimamizi wazuri, wana uwezo wa kuwasimamia wachezaji vizuri. Sidhani kama wanaweza kaingia tu kwenye maamuzi ya kipuuzi. Sidhani, sina uhakika, lakini kiuhalisia Feisal Salum Feitoto Abdallah ana nafasi ya kwenda Simba. Hata hichi anachokizungumza Zakazakazi. Zakazakazi aliwahi kuzungumza kwa Prince Dube kwamba hawezi kuondoka Prince Dube. Umesahau wewe? Alizungumza hawezi kuondoka, vyombo vya habari na nini. Prince Dube akasema no, mimi sitaki, nataka kwenda kucheza wapi? Young Africans. Yaani hata mfano mimi naenda kucheza Yanga. Matokeo yake alifanya nini?
Kaenda Yanga.
Yuko pale Jangwani anakipiga na mwisho wa siku hapa aling'ang'ana kwenda kucheza Young Africans na nini? Prince Dube. Si hapo Prince Dube yuko Yanga. Mashabiki wa Yanga kuna muda mpaka wasiona mlaumu na wenyewe wale. Yanga sio wameingia tena sokoni kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine Andy Boyle. Sio kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine. That is football. Nini ambacho kinachokataza? Mwache akacheze Feisal Simba, kwani kuna shida gani? Anaweza kaenda kule asifanikiwe. Anaweza kwenda kule akafanikiwa, ndio maisha ya mpira yalivyo. Sina kingine zaidi ya hicho my brother. Feitoto ana nafasi ya kwenda Simba na Simba ana nafasi ya kumsajili Feitoto na hakuna wa kuzuia kwa sababu ndio maisha ya mpira.
Tumalize na hili kuangalia mtazamo wako. Idara ya habari na mawasiliano kuna mengi wameyafanya. Yes, jezi namba 6 na kadhalika. Kama Simba atashindwa kumsajili Feisal Salum Feitoto, unaamini mashabiki bado watakuwa wanaidai klabu ya Simba licha ya usajili mkubwa ambao wanaofanya msimu huu?
Sidhani, kwa sababu Feitoto ni mchezaji wa Azam FC. Lazima ile watu waheshimu. Ana mkataba na Azam FC. Sijui umeelewa vizuri. Azam FC walitumia nguvu kubwa sana kumchukua akiwa Young Africans. Kwa sababu mchezaji mwenyewe aliopti kutoka kufanya nini kuondoka. Kwa hiyo ili kumchukua Feitoto ni lazima kwanza yeye mwenyewe awe tayari. Lakini pili, Simba Sports Club wawe tayari kutoa hizo fedha. Kwa kama mchezaji hakuwa tayari kujiunga na Simba, wao watalazimisha? Hawezi kulazimisha. Si umeelewa vizuri? Kwa Feitoto akiwa tayari kwenda Simba, alafu Simba labda wakashindwa na kadhalika, unaweza kusema labda kweli, lakini unaweza ukaja ukawapa benefit of doubt ya kwamba inawezekana labda kwenye bajeti yao kulingana na usajili waliofanya fedha zilikuwa ni nyingi. Sijui umeelewa vizuri? Lakini hakuna klabu yoyote Tanzania ambayo haihitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdallah Feila Sufi Sukari ya Zanzibar. Sijui umeelewa vizuri? Hakuna mtu asohitaji, anajua mpira. Yaani wewe ukikataa ni kwa sababu tu ya wivu uliokuwa nao na Uafrika na roho mbaya yako. Lakini uhalisia ni kwamba Feitoto anajua mpira na Mwenyezi Mungu amjalia hicho kitu. Na anacho hicho kipaji. So that is football. So kwangu mimi nafikiri yani kilichopo ni kwamba Feitoto yeye mwenyewe akikubali anaweza kaenda Simba, lakini haiwezi kuwa lawama kwa mashabiki wa Simba kwa laumu viongozi wao. Mimi naona Simba wamefanya usajili mzuri sana hivi sasa. Umeona tena kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji wamesajili wachezaji wengi ambao wana sifa tofauti tofauti. Jana wamemtambulisha Nandi Semfuko Charles ambaye ukimwangalia anacheza kama defensive midfielder, lakini anaweza kucheza kama central midfielder na anaweza kucheza kama box to box midfielder. Anakupa meno makali kuanzia kwenye eneo la kiungo, tena bado bwana mdogo. Na kwa bahati nzuri ni moja kati ya wachezaji ambao mimi nilikuwa na wakubali. Simba wamefanya scouting nzuri sana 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 kwa Semfuko Charles. Anajua mpira sana bwana mdogo. Wampe nafasi. Mimi ninacholilia ni nini? Ni nafasi. Na yeye bwana mdogo afanye nini? Apambane. Lakini kama haitoshi, Simba amemchukua Morris Abraham. Ni attacking midfielder, ana uwezo mkubwa sana wa kupandisha mashambulizi, skills, tactical discipline, ana hiyo tactical awareness kwa sababu kacheza kwa muda mrefu sana. Lakini kama haitoshi, ana technical ability kubwa, ni ule uwezo wa kiufundi. Wameingia tena kumsajili mtu kama Alassane Kante. Alassane Kante ukiangalia profile yake tofautiani na yule Musa Kama, nani Mamadou Kamara wa Berkane. Umeelewa vizuri, ukiangalia hata urefu.
Namna ambavyo anavyocheza jamaa ana uwezo ni mtulivu sana, uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kutuliza timu. Umeona eh? Moja kati ya wachezaji ambao ukiwaangalia wanakuvutia sana. So ni usajili ambao unasubiriwa kwa hamu kwa sababu scouting walioifanya Simba hakuna mtu ambaye aliitegemea. Sijui mla vizuri eh? Kwenda Bizertin, Tunisia, kwenda kumsajili Alassane Kante. Wewe ulikuwa unategemea? Tetesi ilikuwa ni kwamba Bala Musa Conte, Bala Musa Conte, Bala hivyo. Mwisho wa siku Bala Musa Conte kaenda wapi? Africans, alafu Simba akaenda kwa Alassane Kante. Watu wanasubiria kuona Alassane Kante kitu gani ambacho anaweza akafanya akakifanya. Lakini ana uwezo mkubwa sana. Alafu ongeza Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo, defensive midfielder. Yusuf Kagoma ukiacha wazawa wageni ndio defensive midfielder bora Tanzania hivi sasa. Sijui umeelewa vizuri?
Yep.
Ndio defensive midfielder bora hivi sasa. Ukatae ukubali, ipo hivyo. Umeelewa vizuri?
Yes.
Ukatae ukubali, ipo hivyo. Anajua sana. Na ndio ni moja kati ya watu ambao wanaweza kuwapa utofauti pia Simba kwenye eneo lile. Kwa Simba kwenye eneo hilo wamesajili vizuri sana. Lakini kuna Jean Charles Ahoua, kuna Neo Maema, wamemtoa Mamelodi Sundowns, ataingia pale. Umeona kuna mchanyato fulani hivi wa watu ambao wana umri mkubwa na watu wenye umri mdogo. Kwa hiyo kikosi kimebalance, ni namna gani ambavyo mwalimu anaweza akatengeneza game plan nzuri, akawapika vizuri wale wachezaji. Mwisho wa siku akatoa performance bora, wana Simba wakaendelea kula shushu. Ama msimu ukawa mbaya, wana Simba wakaendelea kuugulia maumivu kaka.